Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, mimi kwanza nianze kuunga mkono yote ambaye wazungumzaji wetu wameyazungumza. Ni imani kila anayezungumza anaiponya nchi yetu. Mazungumzo yote ya mhadhara huu kwa ajili nchi yetu ipone, kwa sababu hatuna nchi nyingine isipokuwa Tanzania. Lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa hotuba yake ya tarehe 2 ambaye ilionyesha dira ya kuwa tunaye kiongozi ambaye ana uwezo wa kusimamia nchi yake asiyeyumbishwa. Kwa sababu siku zote kiongozi akiumba basi nchi ni yumba. Lakini kwa ile hotuba aliyoitoa tarehe 2 imetupa imani kuwa yuko tayari kuisimamia nchi yetu. Lakini vile vile ndugu zangu, niseme kwamba tumesema mengi sana, yamesemwa mengi sana, kuanzia matamko mengi ambayo yametolewa. Mwisho ni nini? Mwisho ni kwamba sasa tufike mahala tuipe nafasi serikali ifanye kazi zake. Tumesema mengi tuliyosema au yamesemwa mengi yaliyosemwa. Mimi na imani kuwa serikali yetu ilikuwa ikisikia kila aliyosema, haikumpuuzilia. Lakini mwisho tuipe sasa nafasi serikali inayoongozwa na mama yetu ikawe sasa kuona kwamba vipi ipeleke nchi yetu, kama vile ambavyo sisi makusudio yetu haswa kubwa ni amani. Bila amani hakuna chochote. Yaliyopita tufikia mahala tusameheane. Hata Mwenyezi Mungu ndivyo anavyotaka, ndio maana anatuelezea walqadhimina alghaidh walafina anin nas. Kwa hiyo na sisi tuingie hapo kwamba sasa pana mahala tusameheane ili tuendelee kujenga umoja wa nchi yetu na tuende kama tulivyokuwa kwa amani yetu ya Tanzania. Wanasema mashehe hapa kwa uchungu, hakuna ambaye atazungumzia aliyotokea 29 hakupata madhara, kila mmoja alipata madhara. Hiyo ndio kuonyesha kuwa amani nguvu yake ni ipi. Sote tumeonja ladha chungu ya kutokuwa na amani kwa siku chache sana. Je, ingelikuwa ni siku nyingi ingelikuwa hali gani? Kwa muundo huo basi sasa tuendelee kuiombea serikali yetu, kumwombea rais na viongozi wake wote, kuwaombea ni ili Mwenyezi Mungu awape nguvu, uimara, ili waweze kuisimamia nchi yetu. Na hata haki ambayo inaulizwa haki, haki kama hakuna amani, sidhani kuna haki. Kulivyovurugika kama kulivyovurugika siku zile hivi, pale unaweza kutafuta haki pale. Haki utaitafuta kukiwa kumetulia, kuna amani, ndio mtu anaweza kuulizia haki yake. Lakini kukivurugika, amani ikikosekana, hakuna haki. Ndio maana kiongozi wetu na sisi Waislamu mkuu, mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Ibn Zubair, mara nyingi tangia mwanzo huko yeye kauli yake ilikuwa ni amani, amani, amani. Lakini sasa wale pengine walikuwa wanaona ni maneno tu anasema, ilipovurugika tumeona kweli kumbe amani ina msingi mkubwa na sisi. Kwa hiyo tuendelee kumwombea rais wetu, kuombea nchi yetu, hilo ndio kubwa, na kuwaasa vijana wetu kuwaone yaliyotokea na hali ilivyokuwa. Wameathirika watu wengi, hakuna ambaye hakuathirika. Hata kama kwake ilikuwa mkoa wake hakukuwa na vurugu zile, lakini paliathirika kwa sababu palikuwa huduma zile msingi hazipo tena. Kwa machache haya nipongeze vile vile walioandaa kongamano hili. Wallahi wamefanya jambo kubwa, jambo ambalo nadhani limetupa nafasi na sisi Kuweza kufikisha yale yetu ambayo tumefikisha. Mungu awajalie baraka wote wale ambao wameandaa kongamano hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Ujunje, kienda Arusha pale ndo utafahamu harakati wanazozifanya pale Arusha na tuna.